Zamani tulikuwa tunatumia kwa mfano kutoka Mpemba hapa kwenda Tunduma tulikuwa tunatumia shilingi 500. Kidogo ilikuwa inatu balance kwa sisi wananchi wa hali ya chini na hata wale wasafiri, maana kuna wengine wanatoka sehemu mbali. Mizunguko yani sasa hivi imeongezeka ni mara mbili ya hapo, kwamba kuna mabadiliko ya bei, ndio hiyo imeongezeka shilingi 700, afu bado unatakiwa umepanda gari moja ufike sehemu ushuke uingie tena gari nyingine, bado kwa kweli hiyo tunaumia. Hiyo inatutesa kwa mfano kugharamia, yani tunatumia nauli mara mbili. Ukipanda gari moja umetoka Mlowo ushuke hapa, au hata umetoka Mbeya ushuke hapa afu upande gari tena kurudi Tunduma, kidogo inatugharimu. Maana nauli ya kutoka Mbeya kuja hapa imeongezeka kwanza, imeongezeka bado 700 tena upande hapa kwetu imekuwa ni kero, kwa sababu tumeshindwa kupata majibu kamili. Unakuta kondakta, yani bei unayoitambua wewe kwamba labda ni shilingi 500, lakini ukifika kwenye gari ndio hiyo unaambiwa shilingi 700. Unakuta huna namna, mtu anakwambia, na unakuta ulikuwa umebaki na hela hiyo hiyo, hamna hela nyingine uliyokuwa nayo, lakini inafika hatua wanakung'ang'ania mizigo yako kwamba bwana, basi kama huna hiyo nauli mizigo yako inabaki kwenye gari hadi utakapopata ndo utakuja kuichukua. Kwa kweli hiyo tunaumia kulingana na mazingira tuliyokuwa tumejipanga. Tungeomba serikali tu balance, hatukatai kwa hii panda shuka sio shida, lakini ingetubalance kidogo kwa bei, itupunguzie kidogo, maana maumivu hata nauli ya kutoka Mbeya kufika hapa kidogo ingelegezwa kiasi kwamba abiria mimi mwenye hali ya chini niweze hiyo hiyo nauli niliyokuwa nimeipangilia kutoka Mbeya hadi Tunduma iweze kunisogeza kufika Tunduma.
Tunaomba watupunguzie nauli iwe ile ile shilingi 500 kutoka Ihanda mpaka Mpemba shilingi 500, Tunduma shilingi 500, inakuwa na unafuu. Tunaomba waandike magari, waandike nauli kwenye magari yao. Tupa shida, hatujui nauli ni kiasi gani. Ili unapoingia tu kwenye gari unasoma tu kwamba nitatoa kiasi gani, unatoa hela yako na unaondoka.
Tu kama abiria tulikuwa tunaomba tu kwamba waturekebishie nauli kidogo, kwa sababu nauli imeshakuwa juu zaidi. Tunakuwa hatuelewi hata ni bei gani ambayo imekuwa imewekwa na serikali, kwa sababu tunapoona mlangoni kunakuwa na nauli zimeandikwa, basi ni rahisi sana kwamba tujue kwamba ni shilingi kadhaa. Lakini sasa hiyo kama haiandikwi inakuwa sio nzuri, inakuwa kama pia imeanza kutuibia, tunaanza kuichukia serikali, lakini kumbe serikali imetenga vizuri nauli. Lakini sasa hawa niombe tu kwamba hawa watu ambao hawaandiki hizi nauli basi waandike ili abiria tuwe tunajua.
Tunaoipata ni kwamba yani kutoka Uzunguni mpaka hapa stendi kuna sehemu katikati hapa wasema tusishushe abiria, lakini kuna sehemu ameweka mchepuo kabisa kwamba ni stendi ya kushusha na kupakia, lakini sisi pale wanatukataza, tukutoka pale wanatukamata, wanatulipisha faini. Kwa kwamba sana serikali tuombe tu ile stendi aturuhusu tuende tunashusha na kupakia. Sisi kwamba mkazi wa Mpemba unatoka kama huku stendi mpaka pale ni pale kilomita 2 pale, ni mbali sana pale. Kwa sasa hivi kwa gharama imekuwa ni kubwa. Kwa mfano kama mimi ni mkazi, nikitoka Tunduma mpaka hapa natumia shilingi 700, tena kutoka mpaka pale natumia tena 700 na kwa 1400. Sababu nikifika hapa nashuka, nikishashuka na bibi pale na bajaji kurudisha sehemu ya kitu ambacho nilichopitiza. Kila kuna eneo kabisa la kushusha ambapo kuna maathari kabisa kwamba unaweza kushusha na kupakia.
Kusimama kule njiani, na sisi hatuwezi tukamchukua kule kwa sababu tumezuiliwa na serikali. Uweze ukamchukua abiria njiani, tunaogopa faini. Sio uandikiwe shilingi 250,000 kwa ajili ya 700, haiwezekani. Hiyo miundombinu ipo, changamoto ni serikali. Sisi hatuwezi tukabeba, tunafuata tamko la nini? La serikali.
Na wananchi wajue haki zao kwamba wanachotakiwa kufanya wakiwa kwenye gari lazima wakatiwe tiketi. Kama wakiona bei ni tofauti na ile ambayo ameizoea au inafahamika, basi kuvifahamisha vyombo vyetu ambavyo kimsingi vimetapakaa maeneo yote barabarani huko, na sisi tutachukua hatua. Tunadili na usalama wa raia na mali zao au usalama wa abiria barabarani kule. Kwa hiyo LATRA na polisi na vyombo vingine kwa namna yoyote lazima vishirikiane kwenye kufanya majukumu yake. Na mimi niseme tu nimezichukua hizo changamoto na haitoshi tu kuzijibia hapa kwamba tutazifanyia kazi, lakini na mrejesho mtauona kwamba tutafanyia kazi, tutazungumza kwa pamoja na kuhakikisha kwamba haya ambayo yanalalamikiwa na abiria yanafanyiwa kazi.